Katika nakala yetu ya VOA Mitaani wiki hii, tunaangazia watoto wanaohusika katika ajira kwa watoto nchini Kenya. Inaaminika kuwa zaidi ya watoto milioni 3 chini ya miaka 18 nchini Kenya wanahusika katika ajira kwa watoto na asilimia 10 kwa watoto chini ya miaka 10. Nimekuwa nikiwapiga picha baadhi ya watoto kama hawa wanaolea familia zao kwa niaba ya wazazi wao. Hawa ni watoto wanaouza njugu katika barabara kuu Lang'ata jijini Nairobi. Nilipata kuongea na mmoja wa wazazi wao na alikuwa na haya kusema.
Nchi hizi zingine hakuna watoto wafanyangi kazi, lakini kuna ile condition wanafanyanga. Hawa watoto hufanyishwa kazi na baada ya hapo wanaenda wanapelekwa shule. Unaona? So badala serikali iweze kuja kukaa na sisi chini ijue vile tunaweza saidia watoto, tuweze kuwafanya hata kama ni hiyo kazi, juu kuna familia inawategemea. Unapata huko kwetu watu wametoka, watu wana shida. Unapata baba hajasoma, mama hajasoma, unaona ametuzaa tu. Sasa inabaki wewe mmoja, wewe mjanja unakuja Nairobi, unatafutia wale watu wako huko, unaona? So pia si kupenda kwao kukosa kusoma. Serikali ukiangalia shule sasa hivi wanasema ni bure, lakini si bure.
Huyu ni mtoto Kinuthia, anatuelezea masaibu yake kama mtoto aliyeajiriwa.
Nikiwa mdogo nilikuwa nafanya kazi ya mbuzi, nilikuwa navuruta mbuzi huko chini, unavuruta unaleta huku, ama saa zingine unabeba nyama unaleta huku. Saa zingine ukibeba hata nyama mwenye unabebea saa zingine hata na kukausha do na kulipi. Alafu saa kitambo sasa nikainama nikaacha kubeba nyama, nikaenda huko chini nikaanza kuvuta mbuzi nikileta huku.
Kama watoto wengine wanaofanya kazi ya kuwalea familia zao, wanahatarisha maisha yao kwa vile kupata wanunuzi ni shida na wakipata ni jasho lao. Nikiripotia Sauti ya Amerika, mimi ni Amos Wangwa.